Alijitambulisha anaitwa nani?
Alisema anaitwa Mzidole. Kiukweli ndo mara yangu ya kwanza namuona, hata simfahamu. Na sura yake ni ngeni machoni mwangu.
Sasa nimeanza kuelewa kitu. Labda kuna namna alihitaji kuwa karibu yako. Maana wanaume wa siku hizi wana mbinu nyingi sana, hasa anapohitaji jambo lake. Kwa hiyo kuwa makini sana Shem.
Sidhani kama alikuwa na lengo hilo. Kwa maana kama angekuwa na nia hiyo, angeshazungumza. Kwa sababu nilimpa muda mwingi sana wa kujieleza.
Labda wajue wanaume wa siku hizi Shem. Hebu tuachane na hayo. Akijaribu tena kukusogelea, usimpe nafasi hata kidogo ya kumsikiliza. Nadhani hii ndio njia sahihi ya kuweza kumwepuka.
Sawa Shem, nimekuelewa. Basi sawa, ngoja mimi nielekee nyumbani. Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Sawa Shem, uwe na amani. Nikutakie siku njema shemeji yangu.
Nimewezaje kuwa katika hali kama ile ya uchizi tena majalalani? Hii inawezekana vipi?
Hii ni kwa sababu ulitaka kuikataa asili yako Dula. Hilo usijali. Kwa sasa upo kwenye mikono salama kwa Zita Mwanakombo.
Sawa, naelewa na asante kwa msaada wako. Lakini bado nahitaji kujua kwa nini umeamua kunisaidia.
Msaada wangu haujawahi kutoka bure Dula. Lakini pia wewe ni mfupa katika utawala wangu. Lakini kama ungekuwa na maamuzi yaliyonyooka, basi urithi wa babako usingekutesa hivyo.
Lakini mbona mimi sikukataa? Hii ni baada ya Kakoso kuondoka, imani yangu ilivunjika kwenu. Nikaona ni michezo tu ya kitoto. Sikujua kama ina madhara kiasi hiki.
Urithi kukuchagua, basi ni lazima umiliki ili mizimu ipate pa kutumikia. Hivyo basi, kwa sasa damu yako ipo kwenye urithi, na kilichobaki ni kukukabidhi hazina ya baba yako Dula.
Sawa. Na baada ya hapo nini kinafuata?
Jukumu lako litakuwa kubwa na zito mno, kwa sababu damu yako itatumika kama kipozeo ili kuweza kupoza nguvu iliyopo kwa Mwasi, na mimi niweze kupata hiyo hazina.
Sasa hii haiwezi kuhatarisha maisha yangu?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu ni za kulinda Dula. Lakini pia unapaswa kutambua yoyote mwenye asili ya uchawi ndani yake, kuhatarisha maisha ni moja ya kiapo chetu Dula. Hivyo unapaswa kuwa jasiri kama baba yako Dula. Nifuate nikuonyeshe jambo.
Zamani nilikuacha kwa sababu ulikuwa bado hujakomaa. Ila kwa sasa kama utaingia kwenye njia zangu, basi sitokuacha salama Modred.
Sijawahi kumwogopa mtu yote katika maisha yangu. Hivyo sidhani kama maneno yako yanaweza kunifanya niache kile ninachokiamini.
Umekuwa sasa, naona umeshaanza kukomaa. Basi sawa, acha tuone mbio zako zitaishia kwenye ukingo gani, Mordred. Ila nasikitika kifo chako kitakuwa kwenye mikono yangu.
Labda wewe kifo chako ndio kitakuwa kwenye mikono yangu. Tafadhali kaa mbali na njia yangu, nitakuua.
Ungalitana ni oya. Oya, oya.
Sisa Stina Plus. Mesa Lisa. Nyoosha mikono yako. Mizimu ya baba yako na ukoo wenu ina deni kubwa sana katika utawala wangu. Hivyo basi, jukumu lako kwa sasa ni kuhakikisha deni hilo linakamilika, kwa sababu hatuna muda wa kusubiri.
Nipo tayari kutekeleza chochote utakachoniambia. Niambie nianze na kipi, malkia wangu?
Wala hiyo sio kesi kubwa, Dula. Usiwe na haraka. Huu sio wakati wa kuimbaimba. Tulia, tuingie mzigoni na kisha utajua nini cha kufanya. Naitwa Zita Mwanakombo. Nakula na kupakua ugali ulipo. Huu ni wakati wa vita sasa, Dula.
Nafurahi sana umefika kwa wakati. Hivyo basi, nahitaji kukutuma sehemu uende ukachukue dawa inayoitwa Mpumatina. Hii itakuwa ni kama ngao ya kuongeza uwezo wa nguvu zako.
Sawa, nitafanya hivyo kiongozi wangu. Lakini kuna jambo halipo sawa, na hili linanipa hofu sana.
Ni jambo gani hilo linalokutia mashaka kiasi cha kwamba ushindwe kwenda kutekeleza ninalotaka kukuagiza?
Simaanishi kwamba nitashindwa, ila nina mashaka na usalama wangu juu ya mzee Dole.
Ina maana una mashaka na Mzidole? Unahisi Mzidole anaweza akawa kikwazo kwetu? Hiyo haiwezekani, kwa sababu uwezo wa Mzidole bado unaonekana ni mdogo sana kwetu. Oga.
Hapana, ila ametishia kutaka kuniua, na kama si watoto waliokuwa wanapita, basi hata hapa nisingeweza kufika.
Oga. Mzidole asingeweza kukuua licha ya nguvu zote alizokuwa nazo, ila ametawaliwa na roho ya huruma, na ndiyo maana hata hapo awali alishindwa kukuzuru.
Sawa, lakini jukumu lako linaahidi kunilinda siku zote mpaka pale nitakapokamilisha kisasi cha baba yangu. Hivyo unapaswa kuwa makini sana na maadui zangu.
Na ndiyo maana nakutuma uende ukakamilishe hili, ili pale utakapofanikisha tu, basi kisasi cha baba yako utakilipa kwa mikono yako mwenyewe, na uwezo wako kuanzia hapo utaongezeka maradufu. Oga. Kamata hiyo. Hiyo ni dawa. Dawa ambayo ukihisi sehemu kuna hatari au shida yoyote, unaweza kuitumia kama kinga ili iweze kukupatia msaada. Na pindi utakaporudi tu, basi wewe ndiyo mtu pekee utakayeshikilia majukumu yangu yote. Awa. Na kila kitu utakuta tayari nimeshakiandaa na vyote nimeviacha kwenye mizimu yetu. Hivyo kila kitu, kila kitu wewe ndio utakuwa mmiliki wake. Awa.
Nahitaji kumpata jioni ya leo. Nataka mumlete kwangu akiwa yuko salama, bila kuzulika na kitu chochote kile.
Sawa. Lakini vipi kuhusu nguvu iliyo ndani yake? Haiwezi kutudhuru endapo tukitumia nguvu kumkamata? Maana yule si rahisi kumchukua akiwa timamu.
Hilo ni jukumu lenu Shahzadi. Kuhusu madhara ya nguvu iliyopo kwake, hilo liko ndani ya uwezo wenu, na ndio maana mlipewa mikoba ili iweze kuwalinda.
Na vipi kuhusu Mzidole? Hawezi kutuzuia katika hili?
Nimechoka kuulizwa maswali ya kijinga. Sifanyi kazi na watoto wadogo. Nafanya kazi na watu wazima wanaojitambua. Nimesema hivi, namuhitaji Mwasi haraka iwezekanavyo.
Lakini mpaka sasa hujatuambia baada ya kumchukua tumlete wapi na nini kifanyike?
Mahali nitakapokuwepo mtajua. Na kuhusu nini kifanyike, atakapofika ndo nitaonyesha nini cha kufanya.
Samahani Mwasi, mimi sina nia mbaya kwako, ila nahitaji kukusaidia. Naomba unipe nafasi ya kuwa karibu na wewe. Usinielewe vibaya.
Kwani we kaka, una shida gani jamani? Ni nani aliyekuambia anahitaji msaada wako? Mbona unapenda kunisumbua? Mbona unapenda shobo? Eh? Watu kibao wanahitaji msaada. Umemwona Mwasi, si ndio? Naomba unipishe nipite.
Hapana, ila naiona hatima ya kifo iliyoko mbele yako. Zita anataka kukuua, hivyo nahitaji kuwa msaada wako. Wewe ndio umebeba hatima ya ulimwengu Mwasi. Usiache dunia iteketee kwa ajili ya kuniona mimi ni mtu mbaya kwako. Naomba unielewe.
We kaka, hivi nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Naomba nikuulize. Kwani hivi wewe ni kabila gani? Hata ningejua kabila yako ningetumia hiyo lugha ya kabila chenu. Labda pengine ungenielewa. Nimeshakwambia sihitaji msaada wako. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Naomba nikinyanyua mguu wangu kukupita, naomba usinifuatilie. Nitakufanya kitu kibaya, nitakudhalilisha. Umenielewa wewe? Sura mbaya kama nyani mweusi.
Mwasi.
Hatuna tena muda wa kupoteza Mzidole. Na ukifanya masiala, ulimwengu utakwenda kuteketea. Inabidi ufanye jambo kabla wao hawajatimiza kusudi lao.
Sawa. Lakini sijajua mpaka sasa ameelekea wapi. Hivyo kujua naanzia wapi, hiyo ni changamoto pia. Nawezaje kulizuia hili?
Mzidole, ulikula kiapo katika ardhi ya wafu ya kwamba utamlinda Mwasi na wala hutomwacha adhurike na kitu chochote kile. Hivyo basi, endapo utashindwa kumlinda, basi utaufanya ulimwengu uwe chini ya utawala wa giza na nafsi yako itakuwa utumwani milele.
Sasa nawezaje kulizuia ikiwa bado sijajua uelekeo wao ukoje?
Mzidole, nafsi yako na moyo wako ndio vinaweza kufungua njia isiyofunguka, na uwezo mkubwa uliopo ndani mwako ndio fungua kila alama iliyojificha kwenye kiza.
Hili ni jukumu lako Mzidole, na lazima ulitekeleze.
Oh, kumbe ni wewe Mzidole wa Wazidole. Karibu kwenye vita. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wanafanywa watu ambao wanapenda kufuatilia mambo ya watu.
We mbwa, nakuuliza hapa ni wapi? Umekosa wa kuwajaribu mpaka uanze kunijaribu mimi? Unataka kuniwangia, si ndio? Unataka kuupima uwezo wangu? Nimeshakwambia kaa mbali na maisha yangu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Jalana.